Leo kwa mara ya kwanza kabisa tumejionea kwa macho yetu kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekiimba kwenye wimbo wa Jux kwamba akimpenda mama yake inatosha. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaenjoy tu na mapenzi ya mamake mzazi. Sasa leo kuna video ambayo video hii kwa namna moja au nyingine imeleta gumzo kubwa sana. Kupitia Instagram watu wengi sana wameiongelea hii video inayomuonesha mama Diamond Platnumz akiwa na Diamond Platnumz. Kwenye hii video msanii Diamond anaonekana akiwa ndani ya gari na alikuwa anatoka hapa, lakini mama Diamond Platnumz alikuwa anamuaga, na hapa ni kama Diamond Platnumz alikuwa anatengeneza mkufu au cheni ya mama Diamond Platnumz ya iliweze kukaa vizuri pale shingoni kwake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wameshangazwa na jinsi ambavyo Diamond Platnumz anampenda mama yake, lakini pia namna ambavyo mama yake anampenda Diamond Platnumz. Lakini pale chini kuna comments mbalimbali, na hapa nimekusogezea comments na mtazamo wa watu mbalimbali namna ambavyo Diamond Platnumz na mama yake jinsi ambavyo wanapendana. Asilimia kubwa ya watu wengi kupitia Instagram wamefurahia hii video, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana jamani, ndio maana Diamond Platnumz inakuwa ngumu sana kufunga ndoa au ngumu sana kuishi na mwanamke. Unajua sababu kubwa na sababu namba moja iliyopelekea Alikiba pamoja na mke wake kuachana, inasemekana kwamba pale nyumbani kwa Alikiba pale mara nyingi sana familia ya Alikiba ilikuwa inashinda pale na vitu kama hivyo hivyo. Mke wa Alikiba alikuwa hana uhuru wa kukaa yeye pamoja na mume wake kwa sababu ndugu wa Alikiba walikuwa ni wengi sana, na hii pengine hata kwa Diamond Platnumz ipo hivi hivi. Kwa mfano leo hii tunasikia kwamba mama Diamond Platnumz anaishi mule ndani, lakini pia kuna ndugu wengi sana wa Diamond Platnumz wanaishi mule ndani, hivyo inakuwaga ni ngumu sana kwa familia kama hizi kukaa na mkwe ndani ya nyumba moja, kwa sababu mara nyingi sana mkwe pamoja na mawifi na ishu kama hizo inakuwa ni ngumu sana kupatana, na hilo ndio jambo ambalo lilitokea kwa Tanasha Donna. Kama nakumbuka vizuri kipindi kile ambacho Tanasha Donna alikuwepo hapa nchini Tanzania, alikuwa anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini sababu kubwa ilikuwa ni Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Hawa ndio walikuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu ambavyo Tanasha Donna alikuwa anavifanya na familia ya Diamond Platnumz ilikuwa havitaki, na hiyo ikapelekea Tanasha kushindwa kabisa kuendelea kuishi katika mazingira hayo. Unajua, katika wanawake wa Diamond Platnumz, mtu ambaye kidogo alijitahidi kuvumilia ni Zari the Boss Lady. Zari alijitahidi sana kuendana pamoja na familia ya Diamond Platnumz, waliishi vizuri kabisa, na hadi leo Zari pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz bado ni marafiki wakubwa kabisa, kwa sababu Zari ni kama aliwezana kucheza na akili za kila mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo ilipelekea Zari kudumu sana na familia ya Diamond Platnumz. Lakini kiukweli kabisa Tanasha Donna alishindwa kwa sababu Tanasha ni mzungu na amekulia maisha ya kizungu sana, hivyo Uswahili na vitu vya hapa na pale Tanasha ni jambo ambalo haliwezi kabisa, na hiyo ndio ikapelekea Tanasha Donna kuweza kuondoka kabisa pale nyumbani. Sasa leo hii tunaona hii video na watu wengi wanasema kwamba pengine Mama Diamond Platnumz ndio chanzo kikubwa kabisa ambacho kinapelekea Diamond Platnumz kutofunga ndoa mapema, kwa sababu mara nyingi sana anaonekana akiwa na mtoto wake, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe anaonekana akiwa anampenda sana mama yake muda wote, anatamani kuwa naye na vitu kama hivyo. Unajua ni jambo zuri sana ambalo msanii Diamond Platnumz analifanya, lakini kuna muda inabidi Diamond Platnumz aweze kujifikiria kwamba kuna mwanamke itabidi aishi naye maisha yake ya milele na vitu kama hivyo, na huyu mwanamke hatohitaji familia kukaa nyumbani kwake muda mrefu kama ilivyo sasa hivi. Kwa mfano Zuchu inakuwa ni ngumu sana kwenda pale kukaa muda mrefu akijiachia vizuri kabisa, kwa sababu familia muda wote inakuwa kisogoni kwa Zuchu. Hili jambo limekaaje? Basi tukutane hapo chini na uwezo ukaniambia sababu kubwa kabisa unahisi ya Diamond Platnumz kuchelewa kuoa. Unahisi hii pia inachangia kwa namna moja au nyingine? Tukutane hapo chini na uweze kusubscribe, usisahau kucomment chochote hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana.